Mchezo huo, unajua hapa mengi yanazungumzwa juu ya waamuzi, namna ambavyo wanachezesha ndivyo sivyo katika michezo ya mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kuelekea mchezo wa Azam na Simba, kocha Bruno Ferri, kocha wa Azam huyu, katoa maneno mazito kuelekea kwa waamuzi, namna ambavyo wao wamejiandaa na mchezo wa leo, lakini ujumbe wake kwa waamuzi watakaochezesha mechi ya leo.
Anasemaje?
Unajua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini sisi tumejiandaa na tuna mipango yetu na tunakwenda kupambana. Lakini hoja hapa sio kwamba tunaogopa kucheza. Uoga wangu mkubwa ni juu ya waamuzi. Mara nyingi mimi sipendi kuzungumzia waamuzi, lakini kwa namna mambo yanavyokwenda kwa sasa kwenye ligi yetu lazima nizungumze. Na mara ya mwisho ambako nimezungumza juu ya waamuzi ulikuwa mchezo dhidi ya Yanga, na baada ya kupoteza mchezo ule wa kwanza dhidi ya Yanga katika msimu, nilisema tumefungwa, lakini waamuzi walikuwa bora. Lakini jambo lingine nakumbuka tulipokuwa Dodoma, huyu kijana Lusajo ambaye niko naye hapa alifunga goli zuri kabisa, lakini cha kushangaza mwamuzi alisema offside. Ilikuwa ni goli kabisa, lakini mwamuzi akaamua kwamba ni offside na hatukuweza kupata hiyo. Na Jumatatu tu tumetoka kucheza dhidi ya Mtibwa, Kiple kafunga bao zuri kabisa, kawaacha mabeki, kaenda kafunga bao zuri, hajamgusa mtu yoyote, lakini cha kushangaza mwamuzi alilikataa akisema Kiple alimsukuma mtu. Kiukweli hata sijui, kwa sababu wakati mwingine unakosa hata maelezo juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini siku mbili zimepita hapa, tumeona timu ya Tabora wamefunga bao zuri kabisa, mpira umevuka kabisa mstari, lakini wamenyimwa bao. Kwa hiyo unaona kwamba kumekuwa kuna uchezeshaji wa ajabu sana kwa waamuzi, jambo ambalo kiukweli haliwezi kuvumilika. Kwa hiyo sisi tunasema katika mchezo wetu wa leo hatutaki kuona maamuzi ya ajabu kutoka kwa waamuzi. Hatuwezi kukubali, hatutaki kuona na hatuwezi kukubali. Mimi nachokijua katika nchi hii kuna waamuzi bora sana, na nategemea katika mchezo wetu wa leo watapangwa ama wamepangwa waamuzi bora wa kuchezesha mchezo huu. Kwa sasa tunachokisema kama Azam FC, imetosha, imetosha, kwani jambo limekuwa kubwa sana. Hatutaki tena kuonewa. Tunataka kuchezeshwa kwa haki kama timu nyingine zinavyofanyiwa. Timu bora icheze vizuri, timu bora ishinde kwa haki. Hilo ndo tunalitaka katika mchezo wetu wa leo. Nimeamua kusema haya kwa sababu tuko mwisho wa ligi na kila pointi ni muhimu sana. Kwa sasa tuko nafasi ya pili, tumeshinda michezo 17, tumefunga magoli 52, na yote hayo na tumeyapata wenyewe kwa nguvu zetu. Hatujapewa goli wala hatujashinda mchezo kutokana na waamuzi. Kwa hiyo tunataka kuendelea hivyo hivyo, tuendelee kupambana. Hatutaki waamuzi ndo waamue mchezo kwa kuwapendelea timu nyingine. Tunachotaka sisi timu mbili zipambane uwanjani, timu mbili ndo ziamue matokeo, na tunategemea pia leo mambo yatakuwa hivyo hivyo.
It's not the referee who have to decide the issue of the game. It's the two teams who fight on the pitch who should decide the issue of the game. And that's really hope this is what's happened tomorrow.
So, huyo ni Bruno Ferri kazungumza mengi sana, nikasema hii siwezi, ndo kocha mkuu.
Ndio kocha mkuu eh? Sio nani?
Sio Yusufu Dabo.
Dabo naye yuko pale.
Eh?
Dabo msaidizi.
Wao wanasema Dabo naye yuko pale.
Dabo anaonekana ndo kocha mkuu, lakini Bruno Ferri anatambulishwa kocha mkuu. Umeshanielewa kiungo mkongwe. Tukiongeza hapo sasa tutakuwa tunaongeza ya kwetu.
Sema umeongea vizuri, imekaje? Hebu ipige hiyo sentence.
No, kwanza mimi amestua kidogo.
Sasa sikawa nitaweza kuirudia tena.
Kwa hiyo amenifurahisha kuniambia kwamba Dabo naye yuko
Yaani
Dabo anaonekana ndo kocha mkuu, lakini
pale.
anaonekana
Bruno Ferri yuko pale kama kocha mkuu.
Kama kocha mkuu au ndiye kocha mkuu.
Sasa umeniuliza, nimekwambia twende kazi kwenye yale ambayo anazungumza. Nikasema da, kazungumza vitu vizito.
Anapiga mkwala sana.
Atapona lakini kwa hizi kauli zake ana shida na kamati za TFF.
kwamba kamati itamtazama.
Itamtazama.
Bado mimi tabia yangu ni moja kwamba
One more time, we know that
Sawa.
mimi tabia yangu mimi nakosa kuwa mtafsiri wa kanuni na sheria na utaratibu. Umeelewa? Kazi yangu mimi ni opinions. Sasa kama kanuni wewe unamuona zina mashaka, sawa, kanuni zitaongea.
Itakuwa na mambo yao.
Kama kanuni zinampa nafasi ya kusema ndio kusema, it's fine.
Kwa hiyo tunasema tutaishi kwenye ule usemi kwamba
Umeona bana? Yeah, mimi siwe, unajua mwisho wa siku nikisema mimi kwamba unajua kanuni anachokisema hapana. Wamepangiwa kitu cha kusema, wanajua kitu cha kusema kama walimu, kama nini, wao wanajua kitu cha kusema. So Mimi siwezi kuingilia kazi ya kamati. Umeona bana kwamba huyu kasema vizuri, huyu kasema vibaya. Mimi mitazamo ya kawaida kwamba amekuwa anatoa onyo kwa waamuzi na anachokisema kinatoka katika moyo. Unajua mtu anayezungumza kutoka kwenye moyo, eh?
Kwa hiyo mimi nasema diriki yake ni kwamba tuje kwenye ule usemi kwamba unaosema usikatae ukweli hata kama aliyeusema ni chizi.
Sijui umenielewa, eh?
Tusiukatae. Yaani tusikatae ukweli hata kama aliyesema ni chizi. Na tuangalie una mantiki gani.
Si tunasema ndio ile kullu haki bana, wala ukana murra, eh?
Sio?
Sema kweli japo ukweli unafanyaje?
Unaweza ukawa unaumiza vile vile.
Unaweza kuwa unaumiza.
Tunakubaliana kwamba anachokisema Ferry ndo kinachoendelea kwenye ligi yetu.
Kwani matatizo ya waamuzi hamna?
Yapo.
Yapo. Sio yapo, tunakubaliana, eh?
Lakini kwa level hiyo, kwa sababu unaona anafika mbele anasema tumeshinda mechi 17, tuna goli 52, hatujawahi kubebwa na mwamuzi yoyote. Kwa kumbe kuna timu zinabebwa.
See, I don't know. Inawezekana. Fikra zake, perception, mapokeo, kama kweli kuna timu zinabebwa anajua yeye. Si matatizo hajawahi kubebwa. Ila kwa mtazamo wa haraka haraka ukiongea, ukijiuliza kama mwanadamu unasema, we, kama ulivyofikiria wewe, kumbe ina maana kuna timu zinabebwa.
Zinabebwa.
Mwanzo nakumbuka tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na big, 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 big clubs, eh? Tunasema of course sometimes inakuwa on favor. Sio on favor ni kwa sababu labda watu wanasema zenyewe zinasema, taasisi zinasema sio on favor. No, sio. Unaangalia waamuzi, wanaangalia wachezaji wakubwa. Hivi umewahi kusikia kuna wachezaji wanalindwa, eh?
Ndio.
Umewahi kusikia hiyo kauli? Wanalindwa na waamuzi. Superstars wote duniani wanalindwa. Lakini wanalindwaje na waamuzi? It's because they are superstars. Lakini wanajua kwa sababu wao wanautia ladha ule mpira, wanafanya uwezo wao mkubwa, kwa hiyo
Wanakamiwa sana.
wanakamiwa sana. Sio umepata hiyo picha?
Na naipata vyema.
Kwa hiyo kulindwa kuna kuwepo. So favor kwenye hizo sijui big clubs nini ipo kwenye mazingira ya haya kuangalia kuna some superstars, kuna nini hivyo wanafanya. Lakini mwisho wa siku still sheria za mchezo zinaendelea kubaki kama sheria za mchezo.
Za mchezo.
Kwa hiyo anachokisema kwa upande wake atakuwa anamaanisha.
Naam.
Isitoshe hata leo pia angeweza akazungumza Selman Matola, akazungumza Juma Mgunda, sisi tunachotaka ni waamuzi ya kufuata sheria 17 za mchezo, kwa sababu hiyo sio dhambi kusema hivyo.
Sawa, tutakuja tumsikie mwenyekiti wa kamati ya waamuzi sasa, kwa sababu mengi yanazungumzwa, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba na wao wanauendea vipi mchezo wao wa leo mbele ya wanalambalamba Azam FC. Tutakuja tuwasikie pia Simba. Fahamu kwamba ni moja kati ya mchezo wa ligi kuu ambao unachezwa.